Wanne wameteuliwa katika orodha ya mwisho ya uteuzi wa mkufunzi wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande, huku shughuli hiyo ikitarajiwa kufanyika siku chache zijazo. Mwenyekiti wa muungano wa raga nchini Oduor Gangla amebainisha kuwa zoezi la uteuzi limefanyika kwa njia wazi bila kuingililiwa na vilabu vyovyote.
Consensus, just the same way a board of any other company works. It works through consensus. So you have to find an agreed position. Once the board takes a decision, everyone supports that decision. So I don't see this as being any different from any other decision that the board has taken. So the whole issue of weight being made on club positions, admittedly, every board member is nominated by a club. Yeah, we can't run away from that fact. But it's not as if the clubs are putting a gun to our head and saying, you must choose party A based on this club. We had the option, oh, we can sit and have a mbuzi and say, okay, this club, who do you want? This club, who do you want? Then we do a nusu mkate. But that's not how we are running KRU. That's why we've gone through a process. So I just want to request you, please, let's all respect the process, because we are not doing a nusu mkate. We are running the game on the basis of merit. That's very important.
Kwingineko, bingwa wa dunia wa mwaka 2015 katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Ivy Kiyeng anajiandaa kwa michuano ya Diamond League mkondo wa Doha mwezi